Wa Ta'ala kwa kutoka katika ile mithaqi na ile ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawatia nini? Bainahuma bainahum al-adawa wafama wale walbaghdha, na kuchukiana ila yaumi al-qiyama, mpaka leo wanachukiana, wana uadui wao wenyewe Manaswara ala madhahibihim, yula madhahibi yake Katoliki, Sabato na zingine zene, wao wote wameingia katika hali ya kutoaminiana wala kuto mafama wale sadiqana, wale wamesimamisha uadui, huyu hangii katika kanisa la madhehebu hili na huyu hangii katika kanisa la madhehebu la hili. Wafahamu, uadui uko unasimama mkubwa sana baina yao mpaka leo hawaaminiani wao kwa wao. Mafahamu wale, na ndio sisi tunaambia sisi Waislamu, na sisi tulipokuwa tunaifuta ile ahadi ya Mwenyezi Mungu, hatukuifuata haki ya kuifuata ile ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kuifuata hatukuifuata, haki ya kuifuata yale maamrisho yake, makatazo yake, ahadi yake, mithaki yake. Basi na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupiga kibati, tukawa na sisi ala madhahibi shatta, ufahamu, madhahibi mbalimbali, na madhahibi haya yote yakawa yana adawata wal baghdha, wafahamu, yana uadui na kuchukiana kama tulionao kwa watu na alhadhiri tuko hivi sasa, wafahamu, wale ambao kama ni madhahibi tulionayo Ahlusunna wal Jamaa, madhahibi tulionayo ni Ashia, madhahibi tulionayo ni Ibadhi, wafahamu, na mengineyo, lakini kila mmoja hamwamini mwenzake, kila mmoja anajiona yeye uko haki zaidi kuliko mwenzake, na ule mwenzake kumwona yeye hako sawa. Kwa hivyo sote tunakuwa hatuaminiani, wafahamu, mpaka tunaingia na al-adawata wal-baghdha, uadui na uchukivu. Yamefika pahala mpaka kutukanana, yamefika pahala mpaka kutoana katika dini, yamefika pahala mpaka kutoana katika itikadi. Kwa sababu ya nini? Hapo kwamba hatukuichukua ile mithaki ya Mwenyezi Mungu haki ya kuichukua, hatukuibeba haki ya kuibeba, hatukuikubali haki ya kuikubali. Tulichukua nusu, hatukuchukua kwa hakika. Wafahamu, pamoja na ikhtilafu, wafahamu, wadai yakitaka kila mmoja amsalimishie mwenzake, lakini kila mmoja hamkubali mwenzake subhanahu wa ta'ala, hamkubali mwenzake katika masala ya madhehebu. Mafahamu, na haya madhehebu inatokana katika vita vya Jumal vya asili haya madhehebu, Sayyidina Muawiya na Sayyidina Ali pamoja na sahabi Mas'ud walipopigana Sayyidina Muawiya na Sayyidina Ali, mafahamu, mpaka kwa ufupi Muawiya akamshindwa, akamwambia wenzake, inuani mikuki juu na misahafu ili tuone kwamba sisi tunataka nini, mafahamu, suluhu. Hapa kukagawanyika katika kundi la Imamu Ali, wakasema wengine tuendelee hivi vitimbi, huyo mshindwa huyo sasa, mafahamu, tumalize sisi. Waliosema la, kina Madaweshi, mafahamu, kina Abu Musa al-Ash'ari, kina Madaweshi wale, mafahamu, tumalize kweli, suluhu wamesimama, mafahamu. Kundi moja likasema halitaki tuendelee, kundi moja mitihani ya Mungu hiyo inakuja sasa. Katika kundi wale ambao kwamba walisema tuendelee, mafahamu, wakajitoa, mafahamu, wakajitoa karibu asharatu alaf, karibu 10,000 katika kundi la al-Imam Ali, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Kukabakia makundi matatu. Sasa kutoka makundi matatu, Ali wa Muawiya na wale waliotoka katika kundi la Imamu Ali. Hapo Kuinuka almadhhab. Sallu ala Muhammad. Hawa wajitenga hawa wakaja mpaka pande za huku na Rawan huku, wafahamu, wakaja zao huku, wakaanza tena madhhabi yao, na walikuwa masahaba ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaendelea ndio likatoka kundi la Ibadhi, almadhhabi Ibadhi, kutoka katika wale walio kwamba mafahamu wakatoka katika kundi lile, mafahamu kabakia nani? Muawiya na Imamu Ali karamallahu wajhahu. Tumefahamiana na wale walitoka kwa sababu baada ya suluhu, mafahamu kufanya suluhu, ukatolewa maskini kina madarwishi wale Allah kina Abu Musa al-Ash'ari, mafahamu kule katolewa Amr bin As, mafahamu hao ndio wenye kupitisha Ali baada kunyamaza zile vita, mafahamu la ilaha illallah. Zamani kuna nyamaza zile vita, kiwachukulia watu wawili wao ndio walete kuturudishia suluhu, wakaagana kwamba Amr bin As na Abu Musa al-Ash'ari, sio kwamba tuuzuru wewe umuzuru Muawiya, Amr bin As si khalifa tena, na wewe wamzuru Ali si khalifa tena, tuangalie upya. Nafahamu? Yes. Baada ya kukutana siku hiyo, basi baada huko nataka Amr bin As akamwambia Abu Musa al-Ash'ari, hata kabiruna, wewe mkubwa wetu, mafahamu, inuka wewe, mafahamu, wewe mkubwa, basi inuka wewe. Wa majara baina sahabi rasul, wafahamu tayari. Basi ule kainuka Abu Musa al-Ash'ari akasema, mimi kutoka leo na muuzulu Sayyidina Ali khalifa wangu si khalifa. Ule aliinuka akasema, leo namthibitisha Muawiya ndio khalifa. Hapo zikaanza vurugu. Tumefahamiana vizuri, Uislamu kaanza fujo fujo, ndio haya yakatoka tena madhahibu asili yake yakatoka madhahibu kama haya, wale wakasimamisha mkubwa wao, kwa sababu hakuna nani khalifa, si wewe amemuzuru na khalifa ni nani? Alikuwa ni Imamu Ali, wa Muawiya si khalifa, wafahamu. Kwa hivyo hawa wamemuzuru wenyewe, kwa hivyo hakuna khalifa, si tunamsimamisha wetu, wakasimamisha wao. Hadha awwalu ikhtilaf, hapa ndio mwanzo wa kukhtalifiana, kukazuka haya madhahibu tuyaonao sasa. Kwa Sayyidina Ali watu kama Ashia, wafahamu. Tena kaja makundi tena katika Shia nao wakatoka makundi tena mengi tu, mafahamu Ithna Ashari, Zaidia, mfahamu Daudia, Al-Adhan. Hao kina Aga Khani walikuwa Shia hawa, hao kina Aga Khani, ama Aga Khani, ama asili kina Khani hawa asili yao masharifu hawa, asili yote wale Aga Khani hizi Khani, asili yao ni Ahlul Rasulillah, wafahamu asili yao. Tumefahamiana vizuri. Lakini Aga Khani sasa hawahesabiwi tena ni Waislamu, wametoka katika kundi ya Kishia, si Waislamu, biitifaqi muslimin wa biitifaqi ulama, kama Ahmadiyya biitifaqi muslimin, biitifaqi ulama, wote hawa wawili laysu min alislam wa min almuslimin, si katika Waislamu wala katika muslimina, Qadiani wala Aga Khani. Lakini hawa mabohora wamekubalika ni Waislamu. Mafhumu? Faangalia basi na sisi tukabaka.